Siwezi sema Wyre, siwezi sema Redsan.
Eh.
Nikidhani yani like role model tu ni mimi tu, bro. Unakumbuka Mighty King Kong? Alikuwa na go, yani alikuwa anapiga hiyo reggae dancehall.
Ehe, ehe. True.
Same time ni ile siwezi ongea sana about Mustafa because the only person yani can tell the real story is Mustafa, yani like yeah, hivi
Mm. Mm. Ehe.
kama Mustafa yani ananisikia hapo hivyo na alikuwa na crowd chase.
Mm. Mm. Inakuwaje? Nite Eric Mukabwa, tuko na fulani hivi amazing, na mwanangu wa nguvu hapa naitwa kwa jina Kushman, msanii wa kizazi kipya bro, eh?
Yeah.
Na tunataka tupige story fulani hivi hapa kwa sababu wasanii wako hapa mashinani na watu hawaelewi vizuri ama hawajui vizuri, lakini leo ni time poa sana kuzungumza na msanii atuambie ametokea wapi, anafanya nini, na tutakuwa tukijifunza mengi kupitia kwa Kush Boy. Niaje bro?
Yeah, niko fresh bro.
Ko fresh eh?
Fresh bro man.
Kwanza manzee, shukrani kwa ukarimu.
Yeah, asante, asante, asante.
Asante sana kwa ukarimu.
Asante, asante.
Ehe, kwanza before tuanze show tunataka utuambie like Kush Boy ni nani?
Yeah. Kush Boy ni ule mtu mjamaa tu wa mtaa.
Ehe.
Kush Boy ni entrepreneur.
Mhm.
Napiga side hustle zingine, nikipiga mziki, production nafanya.
Mhm. Mhm.
Yani mimi ni ule tu mtu wa mtaa yani. Wacha niseme hivyo yeah.
Yeah. Labda kuna mtu anakuangalia anashindwa huyu msee anafanya muziki aina gani?
Yeah.
Hebu tunaweza tuambia unafanya muziki aina gani?
Yeah man. Mimi nafanya dancehall, unajua dancehall, nikisema dancehall, dancehall to the fullest yani.
Mhm. Mhm.
Unapata ni dancehall safi.
Mhm.
Najaribu yani like kuangalia vile 254 tunaweza peleka dancehall hapo juu, unajua next level yani that's the way I'm thinking yani, that's the way yani una get wakina Patoranking wanadu, wakina Stonebwoy.
Next level. Yeah. Yeah. Yeah.
Hapo ndo nataka tufike yani.
Yeah, mtu akisema akisikia ukisema unafanya dancehall, anaweza taka like unaweza introduce muziki wako before tuende mbali, ndio wakati tutakuwa tukizungumza ajue dancehall, wakati anakuangalia anajua zile vitu wewe ufanye.
Yeah.
So kama unaweza tuintroduce na muziki wako moja, alafu ndio baadaye tuendelee.
Naweza sema like this my new tune ile najita Murder.
Mhm. Mhm.
Iko na days kidogo tu pale YouTube, iko pale hivyo.
Mhm.
But naweza sema like hivi, this just yani like a little something about that.
Yeah.
From the first time I saw you, me knew you were the girl me have to want in my life. Baby girl, me wanna propose. Me have to want you girl to be the one to be me wife. Yeah, your body baby got a murder. Your body baby got a murder, yeah. One bad. Too bad for that. Too bad for the industry. Too bad for NAC. Yeah, mnajua. Catch me on any like on YouTube and you can find my song there.
Nani role model wako hapa Kenya kwa dancehall?
Dancehall, damn. I think ni mimi tu peke yangu.
Acha hizo bro. Huwezi tu kuwa lazima kuna kila mtu ako na mzazi bro.
Yeah. Hey, manze. Ah.
Kuna mtu ama sasa okay, nani role model wako kwa dancehall hii African all world?
So, okay. Siwezi sema Wyre, siwezi sema Redsan.
Eh.
Nikidhani yani like role model tu ni mimi tu, bro.
Huyu jamaa anajipenda. Bro, unajipenda sana bana.
Siko baya, siko baya.
Unajipenda sana. Ehe.
Okay, nitafanya hivi.
Ehe.
If najipenda bro, enda kwa YouTube yangu and then unaambia like na sound ka nani?
Ehe. Ehe.
Siwezi sound ka Redsan. Siwezi sound ai.
Ah, never.
Enda tu pale hivyo kwa mziki and then unaambie, hey, niaje alidanganya.
Okay, Kush, kuna wazazi ambao walilea muziki wa dancehall eh?
Yeah.
Ambao tunajua umewataja kina Redsan, kina Wyre, kina na wengine wengi kina Prezzo.
Yeah. Wyre, yeah, that's true. Yeah, that's true, that's true.
Prezzo anafanya dancehall kweli?
Wakina Prezzo could do dancehall.
Ah, Prezzo na tushaanza interview bro. So ningetaka tu utuambie all world kuna hata kina Redsan kuna mahali walianzia, waliangalia mse fulani.
Yeah. Yeah, waliangalia. Yeah, that's true, that's true, that's true.
So unaweza tu tuambie. Ah, ingia tu bro, ingia tu angalia maji.
Iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Ingia tu, ingia tu.
Yeah, sawa, sawa, ingia, ingia, ingia. Ingia, ingia, iko sawa, iko sawa.
No, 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 ingia tu mfanye kazi zenu, sisi tukifanya interview. Ah, bro.
Utakuwa kwa interview, yeah. Sawa.
Yeah, sure. So lazima kuna wale role model waliangalia ndio akajiita Redsan, ndio akajiita hawa watu wote.
Yeah.
So wewe lazima tuambie nani kwa dancehall mwenye ulisema ah, huyu msee mimi nikifika level zake niko sawa.
Okay, mimi naweza sema unakumbuka Mighty King Kong?
Bro.
Mighty King Kong alikuwa na go, yani alikuwa anapiga hiyo reggae dancehall.
Ehe, ehe.
True. True kabisa.
Yeah, manze, ule msee ni legend at the same time, and I repeat to Mighty King Kong at the same time alifanya kitu poa, ni nilikuja ku fall in love with music at the same time.
Okay. So hiyo ni role model wako.
Yeah. I guess Kenya ni huo role model wangu, but ikikam ni international, yeah.
Wow, piga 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 piga, anaitwa Mighty King Kong. Tunakupatia heshima zako kwa sababu nimefanya interview mingi, wallahi sijaisikia mtu akisema like anatambua Mighty King Kong.
Mighty Mighty King Kong, yeah.
Lakini for the first time naona manzee bro umemweka viwango fulani hivi.
Yeah. Yeah, man.
Mungu amlaze mahali pema peponi wallahi.
Okay, mi naweza sema like hivi. Okay, kulikuwa na Papa Charlie.
Ehe.
Mi nimekuwa mdogo nasikiza Papa Charlie. At the same RIP. At the same time unajua like hao ni watu wale waliweka reggae, yani like ikakuja hivi, but reggae and dancehall they're the same thing, unajua. So ka ukiniuliza like watu wale ancient wale walikuja juu, mi nimezaliwa kwa a reggae family and a dancehall family, una get?
Yeah.
But at the same time kuna watu wale wametuma like hii kitu ikwe pale hivyo.
Yeah, true, true. Yeah.
Yeah, so na big up all, na big up Papa Charlie, big up Mighty King Kong, big up everybody, yani like ametuma hii dancehall, yani like kwa hivyo.
Yeah. Yeah, ikuwe vile imekuwa.
Yeah.
So tumekuwa tukiangalia muziki wa Tanzania Bongo na muziki wa Kenya.
Respect. Yeah.
Ni muziki miwili ambao wanabishana, na ukiangalia support kubwa ya Bongo Flava ikikuja Kenya wanapata support. Lakini sisi 254 wakati tunaingia Bongo hatupati support. Tunaweza, wewe kama msanii wa 254 unaweza sema tumekosea wapi ama ni wapi kuna noma?
Yeah. I think the only thing we have to do, we have to support our own, yani.
Yeah.
Lazima tujijenge sisi wenyewe. Ukiangalia Tanzania wanajenga their music industry, like Tanzania ni Tanzania, na lazima yani upate wajenge mziki zao. Nigerian, they're doing all the same. The only thing yani like see Kenyan, yani we are not proud of ourselves.
We are not proud of ourselves.
Yeah, I think so.
Yeah.
I think so. Yani.
Okay.
Yeah.
Wewe ni msanii wa Kenya. Umeona vile saa hii showbiz ya Tanzania, showbiz ya Kenya, ambapo tukikuja kwa muziki wa Kenya na wasanii wa Kenya wanakaa ni kama hawataki kufanya showbiz. Msee akimake it ako pale juu, hataki kumentioniwa na msanii mdogo, ndio tuseme kama tuone anaweza. Tukiangalia Diamond Tanzania, wasanii wadogo wanamtaja na huwa react, anasema kama watataja jina langu na wakuu wapata soup well, lakini Kenya ukitaja jina la msanii mkubwa inakuwa ni police case.
Yeah, that's true.
Wewe unaona labda tumepungukiwa wapi kwa hilo?
Nikidhani ni hivi, I think okay, si Wakenya ni Wakenya tu, tuko tu like tuko egomaniacs.
Ehe. Yeah.
I think we got too much ego and I think inakuanga hard kufika hapo hivyo juu. So sita blame it kwa artist, inakuanga like iko hivyo, yani ni kabla u make it there, yani it takes you time at the same time, yani it takes you too much struggle, but at the same time si kutaka, but at the same time tunaweza change.
Yeah. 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 Yeah.
Hata Rome ikumekiwa na one day. This ni kitu yani itakuwa kwa process yani at the end of the day.
Okay.
Yeah.
Tutakuwa bado tunaendelea kupiga story na Gush Boy, ni msanii ambaye ako hapa 254.
Yeah, Kush boy, Kush boy, Kush. Yeah.
Ningetaka tu labda uambie Wakenya kwa nini Wakenya wakujui kama Kush Boy?
I guess Wakenya wanajua, sitasema like Wakenya wanajui, but at the same time ni ile unajua saa mi niko kwa ghetto garrison, yani at the same time yani nikisema ghetto garrison ni at the same time yani una get arts ni expensive, going to the production at the same time.
Yeah. Yeah. Yeah.
I think getting a video, getting an interview, it's so fucked up like that.
It's true, it's true.
But at the same time nile nasema hivi ni sijui hata nisemeaje.
Anyway, mimi naweza tu kukuuliza swali rahisi sana.
Niulize.
Mimi nimepitia kwa channel yako, nimepitia kwa muziki wako. Naona unafanya kazi nzuri, una rhyme nzuri, umefanya kazi na watu wakubwa, umefanya kazi na watu wako smart.
Yeah. Nice, nice. Asante.
Unaweza ona wewe ma DJ ama media za Kenya zimekufeli wapi?
Yeah. Nikidhani yani sitasema ni failed, yani sita blame.
But at the same time ni vile nasema ni vile yani una get the media doesn't acknowledge, una get, but seti wamenifail ama wamefail nini, but ni acknowledgement ya kujua platforms like where you go and get your music any there.
Yeah. Yeah.
Even if you send music, that person gonna play it. Una get, it's not a failure, but at the same time I'm just saying kuna vile kunafaa kuwa na good communication between the media station and the artist.
Yeah. And the artist, yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
I got you. So before tumalizie interview, naweza tu uniambie tu like Dave kidogo tu tumalizie interview please. Anyway, so unaweza tu tukimalizia, unaweza tu, mimi nimeona kazi yako ni nzuri kama msanii na tumeona ma legend, tumeona wasanii wakubwa kama kina Jaguar wamekuwa pale, kina Wyre wamekuwa pale, kina Wahu Nameless wamekuwa pale, na sasa hivi bado tunaona kina Nameless, Wahu wanaendelea, kina Sanaipei wanaendelea na wasanii wa kitambo. Na kando na hiyo yote tumeona Mustafa alikuwa kwa hiyo ligi na tunaona Mustafa sasa hii ameanguka, ako down.
Yeah, that's true.
Like wewe unaweza ona kama msanii umekuwa ukifuatilia Mustafa, ni wapi unaona Mustafa labda alifail?
Yeah. I think any like when it comes to any like to the music industry, I think you lazima ukuwe na ka side hustle, bro.
Yeah.
Una get ka side hustle. Hata kama ni kanguo kaka hivi, uko na unapiga hustle yako, umeipiga ka investment.
Yeah.
It's all about investment yani.
Yeah. Yeah.
But at the same time ni ile siwezi ongea sana about Mustafa because the only person yani can tell the real story is Mustafa, yani like yeye mwenyewe.
Okay, unajua wase wamesema Mustafa ile story amekuja nayo ni kama alikuwa ana clout chase, kupata labda kutoa muziki ama kulipa bills. Wewe lazima ukuwe na opinion yako kwa hilo, labda tukimalizia.
Okay, sawa. Mimi ndasema like hivi. Kama Mustafa yani ananisikia hapo hivyo na alikuwa na crowd chase, mimi naweza sema sometimes sympathy do pay. Na I think you're kwa ligi yako you're a very big artist to come up with that yani, but at the same time ka situation happen like hivyo, when ni brango bro, always support nyinyi ma leader, you started it, we are following it. So Mustafa, big up on yourself. Kush Boy representing for the 254, representing for Mustafa at the same time, and representing for every fan that you have. G, when the legend.
Kweli.
Yeah.
Tumepiga story na Kush Boy na ni msanii ambaye ukienda kwa channel ya Kush Boy utapata muziki uko pale umetulia, muziki yani muziki una mistari.
Yeah.
Unaweza enda pale kwa channel yake usubscribe, ulike na ushare. Boy wetu agro akizonga na muziki. Wakati una support msanii, msanii anapata pesa ya kupata kulipa bills na kutafuta mahitaji, au sio bro?
At the same time, natasema hivi. When you want to look for Kush Boy, it's boy. Instagram handle KUSHBUOY Kenya. When you want to check me on Facebook, KUSHBUOY Kenya. When you want to get me on YouTube, at the same time, at the same thing, yani, you can get me on KUSHBUOY, representing for 254, representing for Mother Africa, representing for Nairobi, representing for Kenya. If you don't know, now you know. And I'm about to hit you up with a new freestyle, 'cause I'm gonna drop it first and I'm gonna drop it. My ninja.
Hiyo ni latest eh?
Hii ni freestyle, yani tusema tapiga freestyle tu moja.
Okay. Acha tupigie ile freestyle yake moja alafu tufunge show, au sio wadau?
Okay. So rock it in a place, no ni 50.
Yeah.
Gyal dem have to say she have to love me when me suck the titty. Anywhere that me go, much calamity. Gyal dem have to love it anytime me bad and ditty. She no come no come di no she shitty. She a know that me bad anyway me pretty. Them gyal can't criticize cocky inni. Come here go tell her that she have to love it whenever that me have to no go on bad bad.
Me a fi no go and ban ban. Girl them love me, cocky they get on the place, them a love me, them bad. Yo, can't be the one to not tell this story. Story not get na the place, no worries. Fuck a girl, she a call me, no more. She a call me Cushiente, she a know me get things.
Hey.
I me never not go fold this. Fold this, cause she know that me have to keep everything. Top of things, cause she never try if you no get. A king she go want and a queen that make me them feel no feel like me want get weighty. Pussy down, can't get. Ever them heavy, cakey them get it up, street it on lately. She have no see this a thing can get so no but this girl can get it up. Funkulo! Too bad for freestyle. Record it again.
We. Hiyo ni noma sana. Tumekuwa na msanii tajika kwa jina anaenda kama Kush Boy.
Boy, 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 boy.
Kush Boy. Tutakuwa tukipiga story mara nyingine tena wakati tunapatana hapa kwenye kikao kwenye Eric Mukabwa channel.
Yeah.
Niite Eric Mukabwa. Bye bye. Shalom.
Yeah, yeah.
Shalom.
Inshallah. Shukran.
Thanks bro.
Shukran.
Thanks. Thanks maze.
Sawa.
Thanks for your time.
Welcome.